Banda la video.
Banda la video. Twende wote banda la video. Banda banda. Hapa tupo.
Yes, yes, yes. Epuka matapeli. Banda hili haliuzwi baba. Naitwa Mwamba Kachilo on this one. Walitakiwa waletwe, wamefika jioni ya leo. Oya, e bwana gang, mambo vipi? Unyama ni mwingi jioni ya lini? Nasema tuwalete tusiwalete? Ndio, ndio. Kumbe kukaa nyuma kuna raha yake bwana. Safi. Ndio maana kumbe walimu wa shule huwa wanasimamia kwa nyuma. Mixer hapa hivi. Ngoja niwaone vizuri leo. E bwana gang, mambo vipi? Unyama ni mwingi jioni ya lini? Jioni ya leo. Hii ni imara sana. Oya, mimi naitwa Kachilo on this one, ubavu wa chuma na nondo. Tumekutana jioni leo kuangalia video ya kwake Young Lunya inaitwa Simu, kwa idhini na mamlaka ya kwake director Ivan Mdali. Imetubidi tukae hapa jioni ya leo kitako kuiangalia hii video vizuri na kwa uweledi. Ni uweledi au uweledi na kwake? Okay, nimeambiwa ni uweledi sio uweledi. Uweledi ni ua jekundu. Sasa sijui itapendeza nikiendelea huku au nirudi pale at the front seat. At the front seat.
Banda la video.
Tuwalete tusiwalete? Walete tena. Yes, as I told you, nimekwambia tupo hapa kuangalia video kwake Young Lunya inaitwa Simu, na kwa idhini na mamlaka kwake director Ivan Mdali. Inabidi tukae hapa leo tuangalie video kwa jicho la tatu, tujue critics zilikuwa ni zipi, makosa madogo madogo ambayo yamejitokeza kwenye hii video, hata makubwa makubwa tutaishi nayo gigi ya leo. E bana, changamoto za lazima zitakuwepo tu na zilikuwepo na mimi nilikuwepo na nilizishuhudia, zipo, usiondoke. E bana, surprise guest, tuko na mgeni pia hapa, utamjua jioni ya leo. E bana, kwa kifupi hili banda ni la moto niseme. E bwana gang, mambo vipi tena? Naomba remote tuoneshe ile chupa sasa muda huo. Ogopa sana.
Po. Sim, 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 sim. All my ring ring, kila sana pokea sim, zinapigwa kwa fujo mpaka napata wazim. Ring ring na zinatoka kila sim, nyingine za machizi na nyingine za madam. Cheki kodi ya bajeti, mwili unanukia maarufu ambayo haielezeki, na ukiona tunavaa mavyeni so mavyeni feki, miwako kama tuko mamtoni kudadadeki, zinazonichanganya simu za mama zako sasa metoka simu ya Samantha na nyingine Natasha.
Yes. Na hiyo ndio video ambayo imetumia almost siku mbili kuishuti, though ilikuwa inatakiwa itumie, yani hii video ilitakiwa ianze kushutiwa saa 2 asubuhi afu kukamilika saa 2 usiku, lakini mwisho wa siku ikakamilika kesho yake saa 2 asubuhi. Ilitakiwa ianze kushutiwa saa 2 asubuhi ikamilike saa 2 usiku, lakini kwa bahati mbaya ikakamilika saa 2 asubuhi. Yani ilikuwa yenyewe inataka yani saa 2. Yes. Lakini ilikuwa ni saa 2 hiyo. Na hii video inawezekana unataka kuichukulia poa, usichukulie poa. Naomba remote control. Bana, hii video unaona hili swala la kuna vitu vingi sana ambavyo huvifahamu humu ndani, lakini right now nataka nikupeleke location kwenda kuona location ambazo zimefanyika. Ukiangalia unaona hapa kuna viwanja vya golf. Ukiangalia unaona kuna humu ndani kama vile wanasafiri kwenye sayari zile za wapi huko Mazo wanaruka vile. Sijui unanielewa. Kuna supermarket humo. Lunya bana, video zake supermarket lazima utaiona tu. Yaani kwamba watoto simu zao zinaita. Kwa nini zinaita? Lunya. Unaona hapo hivyo. Kwa ni daa hapa hapa. Sija katokea mtu yote akasema kwamba watu walibidi waende Arusha, waende wapi, waende wapi. Mchongo umekamilika hapa hapa. Nimekwambia muda ambao umetumia kushutiwa hii video. Right now twende sasa location. E bana, mambo vipi? Naitwa Mwamba Kachilo on this one. Huu ni ubavu wa chuma na nondo. Unyama ni mwingi jioni ya leo. E bana, tupo kwenye video ya kwake msanii Lunya, lakini director ni Ivan Mdali. Unyama ni mwingi jioni ya leo. Seti za mwanzo zilianzia pale mitaa ya Mlimani pale kuna jengo fulani hivi, city city fulani hivi. Lakini baada ya pale ndo tumekuja hapa. Bale bana, nimefika pale location kuanzia saa 3.
Eh.
Haujafika.
Eh.
Kuja kufika saa 7. Ulikuwa umekwama wapi?
Ah, hamna. Mimi unajua mimi sasa hivi kazi yangu ni kufika kwenye video na kushoot tu. Na management ambayo inafanya vitu vingine vyote. Kwa hiyo
Piga reverse kwanza hapo, maana tusije tukafanya bwana gang sasa.
ngoja kwanza. Huyu jamaa anatakiwa atoke hapa, mimi nipige.
Lunya, hii ngoma umefanya kwa producer gani?
Yeah. Paul Maker.
Paul Maker.
Yeah.
Nakubali. Eh bana, unapenda sana wewe supermarket Lunya.
Kwa nini?
Kwa sababu nakuona mara nyingi picha zako za Instagram, upo supermarket, picha zako nyingi supermarket. Hapa yenyewe nasikia tunaenda supermarket, pale umetoka supermarket. Kwa nini supermarket?
Mi sijui kwenye video kama hii mimi kupenda kwangu supermarket labda ni tofauti na video, kwa sababu mimi video ni kila kitu kimetengenezwa na director. Wazo zima la video ni la director, kwa hiyo nimekuta tu supermarket, lakini wewe utakuwa umeona picha yangu tu moja.
Sio moja, mamidoli yale umekamata supermarket. Mimi nakumbukumbu.
Ndio hiyo picha moja, ndio hiyo, ndio hiyo hiyo.
Bana juzi juzi yenyewe umepost upo na wanao, umetoka vile umechukua vinywaji nini nini ukatoka kwenda kwenye gari, ni wapi pale? Supermarket mimi nina takwimu kaka.
Kwa hiyo nisiende kwenye supermarket.
No, unapenda supermarket. Nafikiri sasa hapo itoshe kusema. Hayo ndio yaliyojiri location na tumezungumza nao mengi. Lakini wakati tupo location nilizungumza na director Ivan nikamwambia humo ndani tunaona kama kuna, aliniambia kwamba Imara, unajua nini? Hii video hii kuna sehemu Lunya nitamweka ndani, atakuwa yupo ndani ya bahari. Nikasema bahari. Pacific, Indian Ocean, yani what kind of ocean au Atlantic. Kwa hiyo nikamuuliza pia unaenda kufanyaje hii teknolojia, kwa sababu ndo nilikuwa nipo location, kwamba yani unaenda kufanya nini yani mpaka wanaonekana wapo chini ya maji. Kibaya au kizuri, Lunya mwenyewe alikopo hana idea, hajui kama wataenda kufanya vile. Unaona vile kama wapo ndani ya maji hivyo visamaki nini nini. Lunya mwenyewe idea alikuwa hana. Hiyo ndo maana ya director. Msema director. Hey, sasa twende location ukaone mahojiano mawili mafupi, mawili matatu au mawili mafupi. Wataipenda? Wataichukua? Wanachukua mambo mangapi? Mawili? Mawili mafupi. Hey. Hapa hii ni supermarket, pale umetoka pia kwenye supermarket.
Hii si supermarket. Hii ni sehemu ya coffee.
Mgahawa fulani.
Hapa ninavyoongea na wewe, lengo la kuja kushutia katika hii sehemu, nataka watu waonekane wako, yani ni wako chini ya maji, wanaishi ni maisha ya kawaida tu, wako chini ya maji watu wanaishi.
Chini ya maji vipi hapo?
Ndio hiyo ni kitu ambacho mtakuja mtakiangalia baadaye. Koza
Okay, yani kuna namna zile effects fulani hivi kuonyesha kama wapo ndani ya maji yani.
ndio hapo sasa, subiri kwamba uone kwamba inakuja kutokea vipi, lakini watu wako chini ya maji na tutaweka samaki wanapita, papa wanapita, it's like humo humo ndani.
Humu ndani.
Yeah.
Hiyo teknolojia hiyo umeifikiria kwa muda gani au ilikuwa ni wazo la nani hilo?
Ni wazo langu, unajua ipo kwenye uboreshaji tu wa kazi. Cause tunahitaji kitu tofauti pia. Lazima ufanye kitu ambacho watu wajiulize kwamba wamewezaje kuishi, wamewezaje kufanya kitu kama hichi.
Nahitaji nisimame hapo, nakuja hapo.
Unaona, yeah.
Okay.
Yeah, so hivyo ndio nikaamua create kitu kama hicho kufanya watu. I think itakuwa ni video ya kwanza kuweza kufanyika Bongo ya.
Simu nyingi sana za kumwaga wino, siku hizi inaonekana sana kama na kakino. Pesa tunavyozisaka ni jino kwa jino, ukiona tupo hai ujue ni simu ya kapachino.
Nasema tuwalete tusiwalete. Unyama ni mwingi jioni ya lini? Yes, hii ni imara sana. Karibu sana kama ndo kwanza kabisa unatujoin. Hili ni banda la video na mimi ni Mwamba Kachilo on this one. Tahadhari, banda hili haliuzwi, epuka matapeli. E bana, sasa tumetoka kuona location husika za kwenye hii video, tumeangalia na tumeenjoy. Right now tukikutana na mtu ukakwambia ile video ya Lunya location ilikuwa wapi, wewe unaweza ukamjibu kwambia ilikuwa sehemu fulani, sehemu fulani, sehemu fulani, kwa sababu umeona kwenye banda la video and there is nowhere unaweza ukaona vitu kama hivi ambavyo unaviona hapa. Huwezi kupata Afrika Mashariki na Kati na vitongoji vyake. Right now nimesema right what gang. Tunaenda sehemu moja inaitwa Changamoto. Changamoto ni moja kati ya kitu ambacho kilisema nitakuwepo kwenye video yoyote, nitakuwepo kwenye starehe yoyote. Yaani unaweza kuwa unafanya starehe lakini changamoto nakwambia vipi baba, usikii kichefuchefu. Yaani hiyo ni changamoto fulani hivi yani. Sijui kama tunaelewana. Kwa hiyo changamoto pia kwenye hii video zilikuwepo na zilikuwa ni nyingi sana. Moja ni watu kuwa on time. Tunafahamu kazi ya sanaa bongo bongo hapa tumezoea tukiambiwa saa 12 basi unajua hii saa 2 au saa 3. Kwa hiyo hiyo ndio kitu ambacho kinatuchelewesha bongo. Inabidi tubadilike. Unakuta mtu wa makeup umechelewa, wewe ndio unalostisha the whole crew. Unakuta labda msanii umechelewa, kumbe wewe ndio umelostisha watu wote kuondoka late. Kwa hiyo changamoto zilikuwa ni lukuki. Lakini changamoto moja pia, Mavixen wanasema mpaka sasa hapa hatujala. Nasikia minyoo inaongea, minyoo inafanya interview tumboni, bwana vipi? Watatuleta chakula. Bwana sikia mate tu.
Kwa hiyo mavixen pale babu wakawa yani ile kama design kwamba bado hatujala. Na hii labda tu niiweke sawa. Kutokula sio kwamba eti chakula kilikuwa hakipo. Chakula kinakuwepo na fedha zinakuwepo, lakini kutokana na shejo, nimesema nini? Shejo. Ratiba ya kushuti pale, yani hauwezi mkasema tushuti tule. Kwa hiyo director anaamini kwamba ngoja kwanza washuti, wakimaliza watakula. Kwa tumsikie Ivan, nilimuuliza vipi wao, mbona hawajala? Inakuwaje tena? Mtu akipiga mwayo unakuwa ni mwayo. Okay.
Eh.
Nasikia mpaka sasa bado hamjala ndo mnakula clips hizi.
Hapa njaa inauma, hatujala.
Kwa nini hamjala?
Hatujanunuliwa chakula, hajatununulia chakula.
Hapo ni director au msanii?
Director.
Director.
Ndio.
Okay, ngoja nimtafutie Ivan Mdali aniambie kwa sababu gani warembo wazuri wamepakwa makeup za kutosha. Alafu hapa baba. Ah, stomaki. Uko poa?
Yeah, niko sawa kabisa.
Nakubali. Bana, tumefika pale kuanzia saa 3 za asubuhi mzee wangu.
Mlifika saa 3?
Pale location.
Ilikuwa inatakiwa ianze saa 6.
Kwa nini hao mavixen ilibidi wafike saa 3? Huwa wanachelewa?
No, hapana, ilitakiwaje mapema kwa sababu ya kufanya makeup. Imagine mtu mmoja, kwa watu ambao wanafanya makeup. Mtu mmoja kufanya makeup mnatumia masaa mangapi?
Hata dakika 45.
5. Huyo ni mtu mmoja. Ushaelewa? Na sometimes inaenda mtu mwingine anafanywa makeup masaa 2. Kwa hiyo ibidi wafike mapema na watu wako modo wako kama 6 hivi. Kwa hiyo itakiwa wafike mapema ili waweze kufanywa makeup.
Okay. Na issue ya kula pia inachukua muda gani?
Issue ya kula.
Yaani kwa mfano ukiwa una shoot alafu ukaambia bana sasa hivi ni break time inabidi watu wale, huwa inachukua muda gani?
Actually waga nawapaga dakika 20, 15 za kula.
Dakika 20. Kwa nini mpaka sasa watu HAJALA?
Really?
Yeah, real.
Mambo HAJALA?
Yeah.
Ah, basi inabidi niongee na manager kwa nini watu HAJALA. By the way, chakula kilikuwa kimeandaliwa, kuna buffet KBs kule.
Kwenye location ambayo tunaenda.
Kuna chakula kiko kule, watu watakula wote.
Okay. Kubali. Kwa hiyo muda ambao huwa wanatoa ni kama dakika 20.
Dakika 20, 15 watu wanakula.
Changamoto naona hapa kuna muda mlikuwa mnarudia rudia sana hapa.
Nimekwambia mpaka changamoto.
No, eneo likopo ni zone yako hii baba. Kwa nini ulikopo?
Yeah, tumerudia kwa sababu bwana, kwanza hii scene ni scene ambayo imekula hela nyingi sana.
Kwa nini?
Kwa hiyo ilikuwa natakiwa ni shoot kwenye umakini mkubwa sana. Niridhike na kile ambacho nilikuwa nimekipata. Yaani niridhike kwamba hichi ndio kitu ambacho nilikuwa nakihitaji. So ni shoot kutokana na muda tu umeenda umeisha. Hapana, lazima nihakikishe ni prove kwamba iko sawa na vile nilivyokuwa nahitaji mimi kuwa. So kuna time lighting tulikuwa tuko tofauti na watu wa lighting. And kuna time pia tulikuwa tuko tofauti pia na artist. Naona yani kwa sipati ile action yenyewe really ambayo mimi nahitaji. Cause nilikuwa naona kama ni fake, so nilikuwa nahitaji real action.
Mwanzoni ulisema itatumia kama nusu saa, lakini naona imetumia zaidi ya lisaa.
Ni saa moja ni mpaka yeah.
Ni lisaa moja. Na hapo uliomba kwa muda gani kufanya kazi?
Hapa actually tulikuwa tumegewa kwa muda lisali moja. Kwa hiyo imebidi tena tunatakiwa tena tupay tena kwa sababu ya kuongeza huo muda mwingine pia.
Ndio maana unasema imecost hela nyingi sana.
Imekosa hela nyingi kwa sababu kila time unaongeza. So inabidi tena tuombe watufanyie discount kwa ile pesa ambayo labda walikuwa wametucharge, labda tupe nani, au kama kuna vitu vingine kama nilivyoweza kukwambia hivyo pia.
Banda la video.
Wewe, yes. Ebana, hizo ndo changamoto ambazo zilijitokeza kwenye hii video. Changamoto nimekwambia ni moja kati ya kitu ambacho kitakuwepo tu, whether you want it or not, whether you like it or not it, whether you do what tena hapo. Au whether mbili tu tunatosha hapo. Sawa. Ebana, hizo ndo changamoto ambazo zilitokea kwenye hii video ya kwake Mbuzi. Hii ni imara sana. Jioni ya leo walete. Oya, right now we gotta go, tunaondoka, tunaenda sehemu moja inaitwa Surprise Guest. Surprise Guest ni moja kati ya mtu ambaye anakuwa amehusika kwenye namna moja au nyingine kwenye video husika. Na jioni ya leo tuko na mtu, tuko na mrembo, tuko na vixen anaitwa Celine Cruz. Huyu ni bana ni modo na anatokeaga kwenye video. Na allow me to introduce her jioni ya leo, Gigi huyo.
Banda la video.
Bana, huyu ni vixen.
Huyu ni modo anaitwa Celine Cruz. Karibu sana bandani.
Asante.
Nakubali.
Karibu sana kwenye banda la video.
Asante.
Lakini samahani kidogo, nataka nikuulize kitu kimoja. Naomba tu nielezee hiyo uliovaa ni miwani au ni vazi gani? Hebu naomba tu tufahamishe mzee.
Ngoja ehe.
Afadhali. Okay, hapo ni miwani.
Miwani.
Ah, nimesikia jamani, miwani.
Yaani kwanza umetisha.
Poa. Uko vizuri, uko vizuri.
Eh bwana gang, mambo vipi?
Poa.
Hiyo unaivaa kwa ajili ya utofauti. Naona watu wengi wamekuwa wakizivaa pia hizi. Ni kwa sababu gani? Au ndo mambo ya umodo?
Fashion pia afu mi nilipenda, kwa hiyo kama
Okay. Hivi kwa mtu ambaye hajawahi kuonekana kwenye video hata siku moja, inatakiwa afanye nini ili na yeye angalau aonekane au afike ambapo nyinyi mpo?
kwa mtu ambaye hajawahi anataka afike ambapo anahitaji aonekane, inatakiwa afocus kwanza na hiyo ndoto yake.
Okay.
Ehe, asikate tamaa. Pia mamodo huwa tunapiga picha nzuri, kwa hiyo ni ile unataka yani watu wakuone. Kwa hiyo ehe, tuma picha na nini, kwa unakuwa una picha zile za nyumbani nyumbani, kwa hiyo hata kama yani mzuri kiasi gani, lakini
Naona hapa hamna kitu hapa.
hawezi.
Kwa inabidi uwe na kipato cha kupiga picha na nini. Okay. Kwenye hii video hii wewe nani ambaye alikupigia simu akamwambia bwana inabidi uwepo kwenye hii video?
Stylish.
Stylish. Okay. Unahisi kwa sababu gani wewe ulipigiwa simu wakati kuna walimu wengi hapa Bongo? Mavixen ni kibao.
Kwa sababu ananifahamu pia, anaona pia nafaa kuonekana na muonekano pia.
Una muonekano kumbe. Kwa kumbe ana muonekano huyu. Ah. No.
Hujaona muda wote wamekaa.
Ah,
Unaona eh?
msemeni ana muonekano huyu. Ana muonekano. Hatari. Eh bana, karibu sana kama ndo kwanza kabisa unatujoin. Ili nilikwambia ni banda la video, unyama upo hapa jioni ya leo. Eh bana, sasa huyu ni mgeni wetu tupo naye hapa, lakini inabidi tuondoke. Tunabadilisha gia, hii inaitwa hewani au angani? Angani. Itakuwa ni imara sana hiyo. Eh bana, tunaondoka sasa hivi tunaenda kuangalia hii video kwa jicho la tatu. Sisi tunataka critics. Tunaenda kuangalia makosa madogo madogo ambayo yalijitokeza pia, na huyu mrembo akiwa yupo hapa hapa vile. Inaitwa Kinaga What Gang. Hapa sasa nafikiri ndio inakuwa nzuri. Inaitwa Kinaga What Gang. Kwa kizungu inaitwa critics, kwamba critic what? Ngoja bado kuna miguu sijaiona juu, kwamba kwa kizungu ni kwamba critic what?
Pop. Sim, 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 sim. All my ring ring kila sana pokea sim, zinapigwa kwa fujo mpaka napata wazim. Ring ring na zinatoka kila sehemu, nyingine za machizi na nyingine za madam. Cheki kodi ya bajeti, mwili unanukia maarufu ambayo haielezeki, na ukiona tunavaa mavyeni so mavyeni feki, miwako kama tuko mamtoni kudadadeki, zinazonichanganya simu za mama zako sasa
Wapi?
Hapo hapo hapo.
Hapa mwanzo hapa.
Hapo mwanzo hapo kwenye simu.
Hizi hapa hizi.
Ehe. Hapo mbona kama ametupiga wanangu, mnasemaje hapo? Hii si ofisi. Ofisi inakuwaje na simu nyingi namna hiyo? Simu zote afu zinaita afu ofisini.
Sasa ofisi simu nyingi zinakuwa pugi. Yaani point yako ni nini?
Yaani kwamba ofisi inakuwa na simu moja. Ofisi kama ofisi.
Hii nyimbo inaitwa ring ring simu zinaita.
Hasa kwamba kazichukua
Director kaona ngoja niwekee simu lukuki, waone zikiita.
simu za kila ofisi kaziweka ofisini kwake anazipokea.
Si nyingi yani ni bosi inawezekana ni ana michongo na nini kwamba bwana sasa angekuwa anaonekana anaingia chumba hichi ring ring simu zinaita anatoka tena.
Mwamba. Mwamba. Ngoja kwanza mwamba, ngoja tuinyooshe kwanza. Kwa sababu hapo muone director hapa naona kama hatuchanganya. Hiyo ni ofisi. Tunachokijua hizo simu zitakuwa zikae scattered, zikae tofauti tofauti.
Scattered.
Yes.
Yaani msambaratiko, si ndio?
Sasa scattered history. Hizo simu ni za ofisini. Sawa, au za mezani.
Ndio.
Kwa kama ni ya mezani hakuna meza moja ikakaa simu saba. Simu za mezani. Zingekuwa za mkononi, simu zikila za huyu kaeka, huyu machapchap kaweka, huko umeweka sawa. Alafu zikaita kwa pamoja na maisha aliyopiga hapo ni fire.
au ni huduma hivi?
Huduma kwa wateja.
Huduma kwa wateja, customer care. Lakini sasa kwa uhalisia hapo sio sahihi kuona simu zote za mezani kwa pamoja hapo zikaita kwa pamoja.
Kwa hiyo zilitakiwa zikae hata za mkononi.
Za mkononi ingekuwa sahihi kabisa, lakini yeye katupiga.
Hata za mkononi.
Yaani yeye haijanyoka kabisa hapo, Rayvanny katuchapa.
Ametuchapa hapo.
Haswa.
Jamaa wangu unaona ni sawa?
Hapo tumechapika kishikaji.
Kwa mimi ambavyo ninavyoona yani na ambavyo nilivyoiona hii video, kwa mtu ambaye anatakiwa aelewe ring ring simu zinaita, hata mtu ambaye haelewi hii lugha akiona vile Mdali ya Ivani huyu hapa.
Mwamba Kachio
Mzee wangu mambo vipi?
Bwana, unyama unyama.
Safi bana, mimi nipo kwenye kipindi muda huu, nipo na gang langu ili kama uniamini utaliamini ili hapa. Bwana gang, mambo vipi? Ujumbe umefika hapo kidogo.
Najua gang hapa wamekaa tu anataka tu tena nini? Sehemu ya critics bana.
Critic, na ndo tupo kwenye critics sasa hivi.
Watasema mbona kama mtu simuoni vizuri ameungua bana.
Pale Lunya. Sasa tupo hapa mwanzoni hapa na ubaya au uzuri. Wanasema kwamba hii nyimbo inaitwa Simu, lakini inaonekana hapa ni ofisini, lakini simu zimekuwa zipo nyingi na wamezoea kwamba simu zinakaa katika kila idara, chumba hichi simu yake, chumba hichi simu yake. Lakini hapa kwa nini simu za ofisi afu zimewekwa zote sehemu moja? Wanauliza banda.
Na zinaita kwa wakati mmoja.
Na zinaita kwa wakati mmoja eti.
Issue ni kwamba
Ngoja tumsikilize.
Young Lunya ameimba simu, lakini simu anavyoimba kwamba ni simu nyingi ambazo zinaita.
Ndio.
Ndio tafsiri yake ya kuweka simu nyingi.
Ni simu nyingi ambazo, lakini sasa ndio wanasema kwa nini za kiofisi?
Sasa simu za kiofisi siku zote waga ndio simu zenye dili.
Simu za kiofisi ndio simu zenye dili. Umesikia maneno hayo? Si ngoja niwaelekeze hapa watoto wadogo hao. Anasema hivi kwamba simu zenye pesa ndio simu zile za kiofisi. Ndio maana pale zimewekwa simu za ofisi.
Basi sasa zingekuwa ni scattered. Baba, zingekuwa scattered.
Eti wanasema eti zingekuwa scattered. Hao watoto wanaelewa nini hao?
Kata. Hamna kitu kama hicho.
Hamna kitu kama hicho.
Ivani, nakubali. Ivani, nakubali. Nakubali.
Wanabanda wataniua jamaa.
Ngoja tupo hapa, tupo hapa, tupo hapa. Tukiona nyingine inatushinda sisi tunakurudia hewani. Alafu kitu kingine, hii teknolojia hii ambayo umeitumia hapa, tunaona kwenye hii video babu kuna samaki na nini wanapita humu humu ndani kwenye supermarket. Ilichukua muda gani? Ilikugharimu nini?
Ilichukua muda mrefu kama mwezi mmoja hivi.
Kama mwezi mmoja. Unasikia?
Kama mwezi mmoja kwa sababu na asilimia kama 80 ya video imejaa VFX.
Ndio.
Kwa vipande vingi kwanza kutengeneza yaani tulikuwa tunafanya ni kazi asubuhi na usiku kutwa nzima tunafanya hiyo kazi. Kwa hiyo pia kuna masuala ya internet, kutuma hizo faili pia.
Do.
Ya, vitu kama hivyo.
Nakubali mzee wangu wa Ivan. Walete baba. Ngoja wewe nyie watoto, msinifundishe kazi. Eh bwana gang, mambo vipi? Ehe, tuendelee kuchanganua hapa. Hiyo nafikiri tushapata majibu tayari.
Cheki kodi ya bajeti, mwili unanukia maarufu ambayo haielezeki, na ukiona tuna
Mwamba.
Yo.
Stop kidogo hapo.
Wapi?
Hapo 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 kwenye hizo dakika hizo.
Ehe.
Hapo unaona hapo anapopuliza perfume hapo. Hiyo mifuniko haijafunguliwa hiyo. Haijafunguliwa kabisa, yani kusema kwamba yani amefungua, alafu anashikashika mfuniko. Umeona?
Sasa sikiliza. Kwa hiyo ina maana hapo yani ni waliazima au
Au ilikuwa imeisha. Ina maana hawajafungua kwa sababu hamna perfume mle ndani.
Lakini sasa kwa haraka haraka unajua kwa msanii kama Lunya tena hata kama ndo kweli walikuwa wanataka waoneshe perfume, so angekuwa amepuliza za aina nyingi sana afu huenda labda ilikuwa sio necessary kwa sababu yani kile ni issue ya harufu. Yani kwenye video yani vile vikiwa vinaruka hivi ndio mlikuwa mnataka muone.
Kwenye uhalisia. Yani shida tunataka ile mifuniko haijafunguliwa mwamba. Haijafunguliwa ile mifuniko.
Yaani wangefungua kabisa.
Kwa nini shida yenu nini yani watu wa banda?
Na inaonekana Yani ingekuwa imefunguliwa uhalisia tuone kwamba imefunguliwa. Kwamba inatumika.
Zile perfume ziliazimwa wapi zile?
Hapana, sifahamu.
Haukumbuki? Okay. Lunya mzee wetu, gang linauliza bwana kwamba hizi perfume kwa nini hazijafunguliwa? Ziliazimwa?
Gang linauliza hizi perfume zilikuwa zimeisha? Gang linauliza, linataka majibu. Director Ivani, kwani lengo ilikuwa lazima mpaka perfume zionekane au simu tu ilikuwa tu ni vile tu kuonesha kama anapuliziwa perfume na watoto wazuri warembo? Sasa tuangalie video.
Ipigwe simu ya pigi au simu ya wakubol, au ipigwe simu ya mwenye nyumba kukata pozi, usiombe ipigwe simu ya Prestito au ya Frank
Yo.
Hebu pause hapo, pause hapo. Kwenye mfuko wa taka huo
hapo hivi hapo.
Sasa hapo mimi kuna kitu sijaelewa.
Hapa
Unamwona hapo Young Lunya hapo? Kwenye huo mfuko huo ni mfuko wa taka huo. Young Lunya kuna simu ametoa ya kwanza afu ametoa ya pili. Sasa hapa sijaelewa kitu kimoja kwamba Young Lunya kila kona atakakoenda yeye, hata chini ya ardhi, hata kwenye mfuko wa taka kuna simu zake yeye tu zinaita. Hapo kuna kitu fulani hapo ujue tumekikosa hapo. Hapo anachukua kabisa simu anaanza kupokea kwamba sijaelewa mwana.
Simu zinaita?
Zinaita sawa. Sasa hapo hapo angalieni. Angalia pale kwa juu pale ile supermarket pale kuna kajuisi. Au hiyo supermarket walikuwa wanauza na simu au wale wanaoenda mule ni wanahela, wakifika mtu akishaongea na simu anatupa kwenye mfuko.
Alafu
Ikiita ni ya Young Lunya.
After mwamba ukiangalia pale kwa juu pale unaona kabisa kuna juisi za maembe pale.
Aise sasa ili swala mbona sana inabidi tuhamishe mahakama. Kwa hiyo kitendo cha kuchukuliwa kuonekana supermarket pale sio sawa.
Pale hatupasemei sana. Hatupasemei sana. Ninachosemea
Yaani nikwambie, yani point yake hapa director pamoja na Lunya, mimi nafikiri kwamba lengo lilikuwa ni kuonesha yani simu zinaita ni nyingi. Kila sehemu, kila engo nitakayoingia mimi nakutana na simu. Aidha iwe ofisini, aidha iwe wapi, yani popote pale mimi nakutana na simu na simu zinaita na zinapokelewa na madili yanalambana.
Unakubali hilo swala dada?
Hamna, yani yeye mi naona ninavolewa kwamba yani kwa mara ya kwanza simu zilikuwa haziiti, ila kwa sasa simu zinaita.
Na yeye ndo nyingi. Kwa hiyo mimi nafikiri pale kuna hebu ngoja, kwa sababu watu wanatuangalia na wanatuzama na wako vizuri hapa. Wapo vizuri wapi? Dondosha comment yako hapo kwenye peji yetu ya Wasafi TV na peji yangu hapo ya Mtu Imara Kachil on this one. Hebu niambie hapa unahisi kosa lipo wapi? Kwao au kosa lipo kwa wanabanda? Inawezekana hawa wakawa wamejikanyaga afu wanajifanya kwamba wanatuonaje, wanatuchukuliaje, kumbe wao twenzetu.
Sana kama na kakino, pesa tunavyozisaka ni jino kwa jino, ukiona tupo hai ujue ni simu ya kapa chino.
Mwamba hapo simamisha kwanza.
Wapi hapo?
Hapo kwenye mawota.
Kwenye maji?
Mabahari hapo.
Hapa.
Mwamba kiukweli hapo kwanza, kiukweli yani, ndio. Director amefanya unyama kinyama ni kwenye hayo maji. Sawa, watu tunamshukuru, tunampigia makofi fresh kabisa. Ila kuna sehemu katupiga kishikaji. Umeona, haiwezekani mtu yuko kwenye maji kama hivyo, si ndio? Alafu anaongea, anapumua, anafanya nini? Umeona ile? Hata tule tunajua kiongea viputo fulani vinatoka hapo hamna. Kwa hiyo hapo tutakuwa tumepigwa mjomba. Hapo tumepigwa.
Kuna viputo fulani vinatokaje?
Kwenye maji peka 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 vidogo dogo hivi.
Oya sasa, hebu ngoja kwa sababu huyu alikuwepo na yeye pia tujaona viputo vikitoka mdomoni mwake. Atuambie walikuwa wanahemaje. Japokuwa nilizungumza pia na director mwanzoni, tuliona alisema kwamba wanashuti hapa kawaida, lakini wao hawajui kama mimi nitawaonesha kama wapo ndani ya maji. Kwa hiyo wasingeweza kuwa wanapiga tu viputo vinatoka tu hivyo, kuonesha kama wapo kwenye maji.
Sasa pale director yani angetengeneza yani alternative yoyote, yani ionekane uhalisia uhalisia fulani.
kama
Sasa nyiwe mtakuwa mnagubu kwamba yani hapo wenyewe alichokifanya amejitahidi sana kwenye industry yetu ya Bongo. Lakini tena mkisema mpaka vitokee vile viputo vya kuonekana kama ni anahema au vipi?
Sasa mjomba, si ndio uhalisia mjomba?
Kwani pale location wao uliambiwa hapa mtakuwa mpo kwenye maji?
Hapana.
Au kujua? Pia ulivyoangalia video umekuwa surprise.
Yeah.
Banda la video.
All in all, ili chupa ni kali mzee wetu la kwenda unyama ni mwingi jioni ya leo baba. Tumeenjoy, tume have fun, tumeangalia changamoto, tumeangalia location husika, tulikuwa hatujui, hatuna idea, hatuelewi chochote. Sisi tumekaa kaa tu hapa hivi. Lakini so far so good, tumejua hii video tukiangalia hivi tunasema tunajua mbona hii video mmekosa viputo. Unajua kabisa hapa kuna viputo vina miss.
Kama ingekuwa banda la video alipo usingevijua wala kuvisikia mahali popote. Ili ni banda la What Gang. Banda la video. Mfanyeni kama mnatoa viputo.
Banda la video.
Oya, ndo tunajiacha acha baba, inakuwa ni wapi? Wapi baba? Celine, kama kuna utakuwa na chochote labda unataka kushare na mashabiki zako ambao wanakufuatilia, na tutarajie nini kutoka kwako, labda pengine tutakuona sana au hatutakuona sana, na kwa nini huwa huonekani sana?
Kwa sababu saa ingine director au watu ambao wananitafuta tunakuaga hatuelewani kwenye pesa.
Okay. Kwa hiyo unaona tu bora nisiende tu. Kuliko kuja kuna 45,000 hapo.
Hapana.
Nakubali. Chochote cha kuambia mashabiki zako au bado huna mashabiki? Unaongea nao unawapata leo.
Naitwa Celine Cruz. Naomba
Wakina nani hao?
wanifollow Instagram ni Video Vixen Tanzania, na nina malengo makubwa sana, kwa hiyo wanifuatilie.
Banda la video.
Naomba niseme kama wenetu kutoka Warehouse Claw. Hawa Warehouse Claw bwana wapo mitaa fulani hivi ya Mori, katikati pale utaona mkono wako wa kushoto, yani ni mkabala wa alongside hiyo hapo hiyo. Fika pale kafanya shopping zako za hapa na pale, itakuwa ni lit sana. Hapa chini nimekula sandozi. Huyu jamaa anaitwa David Sportwear, yupo zake Kariakoo pale. Wahi. Bana, wana ofa wa jamaa. Jamaa zetu wana ofa, huwezi amini kama upo Lindi, upo Njombe, upo wapi, Bariadi, Songwe, hata uwe kiwanja cha ndege chochote, wanakuambia bwana wanakuletea kwa bei ile ile. Kama umeona ni shilingi 60,000, utakipokea huko huko ukiwa Nyamagana kwa 60,000. Sijui kama tunaelewana vizuri. Huyu anaitwa David Sportwear. Hamna hela makato sijui ya kutuma wala sijui hela kwa ajili ya kutolea wala kutuma mzigo. Wala hivi majina yako yanaitwa nani rasmi?
Mimi Amos.
Amos. Okay, wewe au nimekushtukiza sana? Maana nimeona kama nimekushtukiza. Okay. Wewe mwenetu hapo?
HD ndugu yangu.
Kwa nini HD babu?
THD.
THD. Hiyo ni aina ya gari. Oya, until next time baba, tunawaleta baba hapa baba. Hapa baba.
Banda la video.
Banda la video. Twende wote banda la video. Hapa tupo banda la video. Karibu kwenye banda la video.